Wasimamizi wa matatizo, kushughulika na wasimamizi wa matatizo. Ni ujumbe mrefu ila nitauzungumza kwa ufupi, nitaumalizia Jumamosi. Na Jumapili hii tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana. Ushirika wa meza ya Bwana. Wale ambao hamjawahi kuona unavyofanyika hapa, ushirika huu ni moto zaidi ya moto. Wasimamizi, kushughulika na wasimamizi wa matatizo. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 4, Biblia inasema alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Petro alipokamatwa gerezani, alipokamatwa na uongozi wa Herode mfalme. Biblia inasema walikuwa wawili, yeye na Yakobo. Yakobo akachinjwa kichwa akauawa. Akiona ya kwamba imewapendeza Wayahudi, Bible inasema ilikuwa ni siku ya mikate isiyotiwa chachu, wakamuweka gerezani ili siku inayofuata ili wamtoe wamtende kama walivyomtenda mwenzake. Na wakati wanamweka gerezani Petro, waliweka wasimamizi, walimweka ndani ya vikosi. Nataka kuzungumza nini? Tunaposhughulika na tatizo, lazima tushughulike na wale waliowekwa kuyalinda matatizo. Shetani anapoachilia uovu ndani ya mtu, kuna mtu nyuma ya huo uovu anayeusimamia ili uovu uendelee kutokea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kitabu cha Zaburi 35 Biblia inasema, Daudi anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Mstari wa 4 anasema, na wale wote wanaoiotea nafsi yangu. Kuna watu wakati unapoendelea na maisha, kazi yao ni kukuotea, kazi yao ni kufuatilia maisha yako, kazi yao ni kukuona shida ulionayo hauchomoki. Kuna watu wameumbwa na wamepewa kazi na shetani, kazi maalum kuhakikisha unapata mateso. Bwana asifiwe. Na ndio maana utawajuaje siku unapotoka kwenye ile shida, wale watu hata kama walikuwa ni marafiki zako wanakuwa maadui zako. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani siku unapochomoka kwenye hiyo shida, utashangaa hata mtu akusalimii, utashangaa hata mtu akupi salamu. Nataka nikwambie, nilikuwa na rafiki yangu sana, mchungaji mwenzangu, ambaye tulikuwa tunazungumza, tunapanga mambo, tunafarijiana, lakini yeye wakati ule alikuwa kidogo inaonekana hali yake sio mbaya, alikuwa at least mambo ni mazuri kidogo. Lakini tukawa tunazungumza siku moja, tunasema utumishi wa Mungu mzuri uliotukuka, ambao kila mtu akiutazama anasema yes, huyu ni mtumishi wa Mungu, lazima tumuombe Mungu hatupe makanisa makubwa, hatupe vyombo vizuri, hatupe viti vingi, hatupe ofisi nzuri, hatupe hata na magari, tusitembee ndani ya daradara, kwa sababu unavyojua ndani ya daradara kuna msukumano, ndani ya daradara unasukumwa, mara mama amekuwekea nanili hivi, amekaa vibaya, mara mwingine amevaa ovyo, unapata shida tu, unafika upako wote hamna. Tukasema lazima tumuombe Mungu, tukawa tunafarijiana. Sasa siku akasikia mtumishi wa Mungu, Mungu ameanza kumtokea. Nataka nikwambie, yule mtu aliniblock kuanzia WhatsApp kwenda Facebook, namba zangu napiga ziko busy muda wote. Nikajua kumbe huyu yawezekana na mwenyewe ni miongoni mwa waliokuwa wanahusika ili mimi maisha yangu yawe chini. Nami niko hapa nikuombee kwa jina la Yesu. Leo tutawashughulikia wanaosimamia mateso yako. Tutakapowashughulikia, Bwana waondoe kwa jina. Kumbe ni maadui wanakuotea pasipo wewe kujua. Unawashirikisha mipango yako, unakaa nao, unakula nao, ukae kwenye mateso. Lakini leo tutawashughulikia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Petro akawekwa kwa wasimamizi. Hata Yesu alipozikwa kaburini, Biblia inasema wakaweka walinzi kwenye pango, si ndio hivyo? Wakabeba jiwe kubwa wakaliweka, wakaweka Usimamizi wa kifo cha Yesu kwamba wanafunzi wake wasije wakamuondoa kwenye kaburi wakasema amefufuka, wakaweka jiwe, wakaweka walinzi, wasijue kwamba Mungu akiamua kushughulika, haijalishi ni nani aliyesimama kwenye shida yako. Mungu anapoamua kukuchomoa atakuchomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ni maombi yangu uchomoke leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu anapoamua ameamua. Mungu akiamua kukuponya na kuponya. Mungu akiamua kukubariki na kubariki. Mungu kuzuia mpango wa Mungu. Ni maombi yangu mpango wa Mungu juu ya maisha yako usizuilike kwa jina la Yesu aliye hai. Wakaweka walinzi kwenye kaburi la Yesu, lakini Biblia inasema malaika usiku akashuka, nguvu ya Mungu ikashuka, ikawapiga wale watu wakawa kama wafu. Yaani yupo anaona kinachoendelea, lakini hawezi kutembea, hawezi kuzuia. Biblia inasema malaika wa Bwana akaliondoa jiwe, akalisogeza pembeni. Baada ya kulisogeza pembeni, Yesu akainuka mwanaume akaanza kutembea. Nasi leo tutawashughulikia waliosimama kwenye maisha yako. Nasi leo tutawashughulikia waliosimama kwenye ndoa yako. Nasi leo tutawashughulikia wanaosababisha maisha yako yasiende. Tutawashughulikia kwa jina la Yesu. Hata kama anajidai ni gwiji, tunaye gwiji mwanaume anayeshinda kifo na mauti. Nami leo niko hapa nikutangazie, utashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Wako watu wanaosimama kwenye maisha yako pasipo wewe kujua, wanachunguza maisha yako. Unadhani ni watu wema, wakati mwingine unaweza ukawasogeza wakawa marafiki, kumbe ni wabaya. Yesu awaondoe leo kwa jina la Yesu. Samsoni akawekewa mtego, akawekewa msimamizi. Ulishawahi kusoma habari za Samsoni kwenye kitabu cha Waamuzi ngapi? 6 au 16. Fungua hapo sura ya 16. Mtu mmoja anitafutie. Wakapanga mipango. Huyu Samsoni nguvu zake zinatoka wapi? Tumejaribu mara zote, haiwezekani. Samsoni mbona ameshindikana? Samsoni ana nini huyu? Wakakatuma kama mwanamke kamoja kanaitwa Delila. Akaja kama mke mwema. Akaja kama mwanamke mzuri. Samsoni ngapi? Waamuzi ngapi? 16. Andika Waamuzi 16. Andika hapo Waamuzi 16. Wakapanga mipango. Wakamtuma Delila wakasema tutakuchangia fedha, nenda ukapeleleze maisha ya Samsoni. Hizi nguvu zinatoka wapi? Nataka nikwambie kuna watu wanakuuliza habari ila sio kwa wema. Na ndio maana kwenye maisha kila siku na wanadamu wa leo na kizazi hiki, si kila mtu mwambie mipango yako, si kila mtu umwambie shida zako. Hata kama unapitia shida, wewe mwambie Bwana aliye hai, yeye anayetazama sirini. Usimwambie mwanadamu, kwa sababu mwingine unayemweleza huyo huyo ndiye anayehusika upitie hicho kipindi. Usimwambie mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapoona shida inang'ang'ana na maisha yako, shughulika na wasimamizi. Kuna wasimamizi waliwekwa wanaoangalia maendeleo. Je, huyu mtu yuko salama? Huyu mtu anaendeleaje? Sasa Delila alichokifanya, hakuchoka Delila. Mtu mbaya anapokuwa anatafuta maisha yako waga achoki. Na hakuna mtu, wachawi hawanaga hasira. Mchawi hana hasira. Mchawi hana hasira. Shetani hana hasira. Unaweza ukamchoma leo kwenye maombi akachomeka kweli kweli. Ukijichanganya kidogo ni marafiki. Bwana asifiwe sana. Samsoni akaendelea kupelelezwa. Tuambie siri za nguvu yako. Delila anamwambia Samsoni, kama unanipenda niambie. Samsoni anamdanganya, nikifungwa hivi na hivi nitakuwa mdhaifu. Wakija anaondoka nao. Siku moja Delila akasema, umenifadhaisha sana. Mara ngapi mnanidanganya au nipendi Samsoni? Ndio maana niko hapa nikwambie, upendo wako wa kwanza mpe Mungu kabla ya mume. Nasema mpe Mungu kabla ya huyo unayemuona, kwa sababu Mungu ndiye mwenye maisha yako. Halo? Kabla ya mume, Bwana ndiye aliyekuleta duniani. Kabla ya mume ulikuwepo kwa jina la Yesu. Na ndio maana kama umemfuata Mungu, ifike sehemu useme hakuna kitakachonitenga na Mungu. Hata awe mume hatonitenga, hata awe mama hatonitenga, hata awe baba hatonitenga, nitamfuata. Halo? Halo? Kabla ya mume ulikuwepo au kuwepo? Si Mungu amekuona ukiwa mkubwa wewe? Hawa alikuona.
Ukiwa kadogo au alikuona kabla hujazaliwa? Sasa alikuona umeshazaliwa. Lisiwepo jambo la kukutenga na upendo wa Mungu. Samsoni akaambia Delila, akamwambia toka nimezaliwa kichwani mwangu hapajawahi kupita wembe. Mimi ni mnadhiri wa Mungu, nikinyolewa nywele nitakuwa kama mwanadamu wa kawaida. Nataka nikwambie, ukishakuwa na Yesu wewe sio mwanadamu wa kawaida. Hello? Wewe sio wa kawaida. Unajidharau tu, ila wewe sio wa kawaida. Wakamnyoa. Msimamizi Delila akapata ushindi. Aliwekwa kusimamia jambo kuhakikisha wanamdhoofisha Samsoni. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Unapoona mume wako ameondoka nyumbani, usishughulike na mume wako, shughulika na msimamizi. Kuna msimamizi wa rohoni anayesimamia mume wako asikae. Sawa sawa. Hello? Kwa sababu wakati anakuchumbia alikuchumbia akiwa na akili timamu, alikwambia nakupenda, akakusifia na wewe ukakubali, si ndio hivyo? Inakuwaje saizi aanze kukuona kama kikaragosi? Tafsiri yake ni kwamba kuna msimamizi aliyesimama kuhakikisha amdumu. Lakini ukitaka kushughulika usishughulike. Na ndio maana wanawake wengi mnakuja nawaambia usimchukie mume wako. Sema amen. Wewe shughulika rohoni. Hata ukimchukia ukapambana mwilini, hatotoka alipokamatiwa. Lazima tushughulikie hao wanaoinuka. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unaendelea punga mkono. Shida yoyote ulionayo unatakiwa umshughulikie msimamizi. Ndio maana wakati mimi naingia kwenye hii ardhi, walisema hii ardhi huduma itakufa. Kuna historia watu wanaanzisha makanisa wanakimbia. Waliposema hivyo nikasema aha, kuna wasimamizi wa rohoni, kuna wakuu wa anga, kuna wachawi humu, kuna waganga humu, kuna mashetani yaliyoamuru yakae kwenye anga humu, huduma zisifanikiwe. Nikaanza kuyashughulikia. Sema amen. Nilikuwa naomba rafiki yangu, mimi nilikuwa nalala hapa, Baraka ni shahidi na mnaoishi humu mtaa ni mashahidi. Nikilala Jumamosi ikifika saa 10 alfajiri ya Jumapili, nawasha spika, naanza kuita watu, njooni tuombe, amka, piga mapepo. Naomba vibaya sana, naomba haswa, naomba haswa, nazunguka. Mzee Saidi ulikuwa unasikia vizuri, nazunguka, yani nazunguka na kamaiki kangu, natoka, vilikuwa vichaka, nazunguka, nasema, naita watu, nazibua wewe njia, leta watu, leta watu, ninaomba kwa uchungu. Baadaye nikaona kwenye ulimwengu wa roho lidude likubwa, nimeliangusha, nimelichinja shingo, nikajua tayari. Kipindi hicho nilikuwa kwenye maombi ya siku 180, sema 180. Nusu mwaka niliamaliza mwezi wa 4. Sikuwa hivi, nilikuwa nimekonda. Nikamchinja yule mtu kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema sasa hapa ushindi na uona unakuja. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa unaona watu wanakuja, lakini nilishughulika na wasimamizi wa wapi? Wa rohoni. Na ili huduma iende mbali, lazima tuendelee kuwashughulikia wasimamizi wa rohoni, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho au kwenye utawala wa shetani kuna mapepo yanaachiwa kila kanisa kuhakikisha yanavunja huduma. Pengine yanaachiwa mapepo ya marumbano na maneno, kanisa linatawanyika. Pengine mtumishi wa Mungu anarushiwa pepo ya kupenda wake za watu na mabinti, kanisa linavunjika. Sio yeye amepigwa rohoni, wasimamizi wamemweza. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hivyo hujawahi kusikia mchungaji amefumaniwa na mke wa mtu? Hujawahi kusikia? Hivi unadhani mtu ambaye ana Yesu kweli, mimi nina akili zangu, mimi akili zangu. Nije kwa mke wa mtu nimwambie, Habiba, moyo wangu umetua kwako. Nakupenda sana. Ukishaona imekuwa hivyo, jua Mungu alishaondoka. Shetani na, yani sio mimi nayeongea, ni shetani yuko huko. Mimi nina mke, nimfuate binti, nimfuate Grace au Anna, nimwambie Anna, yani unanivutia, Sana Neema, nakupenda sana, nikikuangalia tu naishiwa nguvu. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo wanayatuma kutoka kuzimu, yanasimamia kanisa, yanasimama. Kuna kipindi fulani nilikuwa nahudumu kanisa moja, kila nikiombea wamama wanalipuka mapepo, wanasema tulimzuia njiani. Kumbe kuna mapepo yanayoweza kuzuia watu njiani wasije kanisani. Kila ukipanga kuja unasikia roho ya uzito, kuna msimamizi amekusimamia usiende, kwa sababu anajua ukienda unaenda kufunguliwa.
Amen.
Hello. Sema kwa jina la Yesu. Kila msimamizi
Kwenye tatizo langu ninamuondoa, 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 ninamuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe msimamizi uliyesimama kwenye shida yangu na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba hapo ulipoanza kupiga kila msimamizi unayemwona. Omba hapo ulipokaa, omba kwa jina la Yesu. Piga huyo msimamizi, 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 piga huyo msimamizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msimamizi yoyote anayesimama kwenye ndoa yako, anayesimama kwenye kazi yako, anayesimama kwenye afya yako, anayesimama kwenye huduma yako, piga huyo msimamizi, piga huyo msimamizi. Jina la Yesu. Baba, ninaita damu yako, Baba, naita nguvu zako. Kila msimamizi anayesimama kwenye huduma hii, wasimamizi wote, mawakala wa kuzimu, mawakala wa maajenti, washetani wote, mashetani wote, wawe wanawake, wawe wanaume, awe ni mtoto, awe ni mzee, ninamfyeka kwa jina la Yesu. Anayesimamia makanisa kutokuwa, anayesimamia watu wasipone, anayesimamia huduma isiongezeke, anayesimamia kuzuia watu wasiokoke, watu wawe na mioyo migumu, ninamfyeka kwa jina la Yesu. Huyo msimamizi ninamuondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Piga wasimamizi kwenye maisha yako, piga, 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 omba, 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 omba. Wanafyeka leo, wanapigwa leo kwa jina la Yesu. Omba, piga msimamizi aliyekusimamia ili usiolewe, aliyekusimamia ili usizae, aliyekusimamia ili usifanye biashara, anayekusimamia ili usipate mtaji, anakusimamia kwenye ulimwengu wa roho, amesimama na wewe, anasema atakufa na wewe, anasema hutafanikiwa. Wapige hao wasimamizi wote, amuru wasimamizi walioleta sukari ndani ya maisha yako, walioleta kansa ndani ya maisha yako, walioleta magonjwa ndani ya maisha yako, walioleta uchizi ndani ya maisha yako, piga hao wasimamizi kwa jina la Yesu. Fyeka wasimamizi hao, wasimamizi wa giza, omba kwa jina la Yesu. Ukijisikia kusimama simama, ila kama unakaa weka, ila omba kwa jina la Yesu, usikae kimya. Piga wasimamizi hao wanaokusimamia, mimba zinatoka, wasimamizi wanao kusimamia, piga, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabababa rimakarababa rikarababa rikabababa rimabababu rimabababu, wanapigwa, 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 pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Achia wasimamizi wa giza, wasimamizi wa pepo, wasimamizi orabatata oramakata. Yesu napiga hao wasimamizi wa anga la Zunguhari, hao wasimamizi wa anga la Chanika, hao wasimamizi wa anga la Dar es Salaam, hao wasimamizi wa anga la Tanzania, ninawapiga kwa jina la Yesu. Waachilie Bwana kazi yako Jehova isonge mbele, injili ihubiriwe, injili iponye, injili ifungue, injili ibariki, injili inue mioyo ya watu kwa jina la Yesu aliye hai. Naita moto Bwana.
Wasimamizi hao, piga wasimamizi hao, omba kwa jina la Yesu. Ondoa kila mkono wa msimamizi kwenye maisha yako, ondoa kila mkono wa msimamizi kwenye ugonjwa wako. Anayesimamia hata kama umjui, wewe tamka kwa imani, sema ninakuondoa leo, sema ninakuondoa leo, sema nina za ushirikina zinadondoka kwa jina la Yesu. Hao wasimamizi wanaoinuka kwenye maisha yako wanapigwa leo, tunawaondosha leo. Omba kabla ya kuombewa, tamka mbele za Bwana, ita moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Lazima wakuachilie by power, by force, by fire. Lazima wakuachilie kwa moto wa Bwana, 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 kwa moto wa Bwana. Wanaachilia waliokamata afya yako, wanaachilia. Baba, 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 yandara baba, yandara baba, yandara baba, yandara baba, yenderebo kaita, yenderebo kaita, yandara kaita. Yesu tunaachiliwa, Yesu tunaachiliwa, Yesu tunaachiliwa, Yesu tunaachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto. Tunafukuza Bwana hao maadui wote wanaoinuka Jehova kinyume na mapenzi yako, wanaoinuka Bwana ili kutumeza, hawatatumeza, hawatatumeza, hawatatumeza kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Yesu ninakuita, Mfalme ninakuita, kimbilio ninakuita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kama utaomba tena, shambulia wote hao, shambulia walinzi wa kipepo, shambulia wasimamizi wa kipepo, walio mapepo yaliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho ili yasimamie tatizo lako. Ita damu ya Yesu, ita moto wa Bwana, rababababo, na unaachiliwa kwa jina la Yesu, na wanakuachilia kwa jina la Yesu, na wanakuachilia kwa jina la Yesu. Rabasaka, rabakaita, ribakalabo, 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 by power, by force, by fire. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Upone, ufunguliwe, upone, uwekwe huru, upone, uwekwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita nguvu ya Bwana, ita uwezo wa Bwana, ita mamlaka ya Bwana, ita upako wa Bwana, ita damu ya Yesu inayofungua, inayoponya magonjwa. Yesu akusaidie, Yesu akusaidie.
Sema asante Yesu. Kila msimamizi anateketezwa leo. Hebu chukua sadaka yako, tutoe sadaka sasa. Kabla ya kuingia kwenye awamu ya pili ya maombi. Chukua sadaka yako. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana. Kuabudiwa. Nani kama wewe? Oh Baba, unastahili wewe Bwana kuabudiwa. Mwenye fungu la 10 njoo tuombe pamoja. Wakati huo wengine tusimame tushike sadaka zetu. Mwenye fungu la 10 tufanye haraka. Inua juu sadaka yako. Mwenye fungu la 10 njoo simame hapa. Tufanye haraka. Na wewe uko nyuma inua sadaka yako. Simama. Inua. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mfalme kwa ajili ya watoto wako ambao nyumbani mwa Bwana muone kama sitafungulia madirisha ya mbingu na baraka zikamwagikia na kusukasuka mpaka mkakosa mahali pa kuziweka. Yesu, naachilia damu yako juu yao. Ninawaombea baraka ukawatunze katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Inua sadaka yako. Yesu, ninawabariki katika jina la Yesu. Kila mmoja ambaye amekuja kwenye ibada hii amebeba sadaka, Baba, namwombea baraka na neema.
Mkono wako ukutane naye katika jina la Yesu. Amen. Tutoe haraka haraka.
Unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana. Simama nikuombee. Manukato. Okay. Ambao una sadaka ya injili ndio simama hapa nikuombee. Fanya haraka. Umeweka wimbo ndani yangu ili niimbe na kuabudu na kuabudu wewe ni ya vyote, sifa hizi zikawe manukato. Inua juu. Yesu nakubariki kwa ajili ya watu wako ambao wameleta sadaka ya kupeleka injili, na waombea baraka na neema juu yao. Wapokee mara mbili na kibali na uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Pokea baraka. Amen. Stop.
Nguvu zote za giza mlizoweka juu yake, mwachie. Out! Mighty name of Jesus Christ. Ondoa kila uchawi katika jina la Yesu. Out! Kuanzia sasa, naamuru damu ya Yesu itembee juu yako. Iondoe kila mateso, roho zote za kichawi. Out! Toka juu yake Yesu. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Naamuru nguvu ya Bwana. Ondoka kuanzia sasa. Katika jina la Yesu, rejesha ufahamu wako. Iwe uwe kama wengine. Na kila uchawi ulionenwa hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Ludovic, I set you free in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Mataifa yatakusanyika mbele zake Bwana. Paza sauti mama, kama unataka Mungu akufungue,
Sema Yesu nifungue. Niondolee kila giza, kila kifungo, kila laana, kila mikosi itoke, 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 itoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi unapigwa leo. Dhofika, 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 dhofika. Nguvu za giza, una mamlaka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nang'oa, nang'oa kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mapando, kila mapando ya Magonjwa, mikosi, laana na kuapisha kwa jina la Yesu, inang'oka, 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 inang'oka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Omba kwa dakika mbili, omba mwenyewe, anza kuamuru, anza kuamuru, amuru kila giza, amuru kila uchawi, amuru kila vifungo, amuru kila magonjwa kwa jina la Yesu, amuru. Yeah! Yesu akufungue, Yesu akufungue. Ndani yako kinatoka, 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 kinatoka. Acha kushangaa, imaanisha Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu
Kwa jina la Yesu, Baba anakutembelea popote pale. Yesu anakutembelea, Yesu anapita kila sehemu, Yesu anapita kila kona, Yesu anakugusa.
Kuna watu mnachomolewa, mnachomolewa kwenye magonjwa, unachomolewa kwenye sukari, unachomolewa kwenye kifafa, unachomolewa kwenye mateso, unachomolewa kwenye kuharibu mimba, unachomolewa kwenye utasa, unachomolewa kwenye presha. Kila magonjwa yote nayapisha kwa jina la Yesu, yatoke ndani ya mwili wako, yatoke, yatoke, yatoke. Magonjwa yote hayana mamlaka, toka kwa jina la Yesu. Presha, sukari, toka kwa jina la Yesu. Maumivu yote ndani ya mwili wako yanatoka, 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 yanatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila anayeumwa viungo vyote vipone, vipone. Au presha hiyo inatoka, hiyo presha. Kuna mtu amekamatwa na presha, na iona presha na sukari vinayeyuka sasa, vinayeyuka sasa. Kuna nguvu inapita, inayeyusha presha, inayeyusha sukari, inayeyusha presha, inayeyusha sukari. Roho ya HIV, ukimwi, toka kwa jina la Yesu. Ndani ya damu, toka, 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 toka magonjwa, toka magonjwa. Nasema na magonjwa yote, nasema na magonjwa yote, nasema na magonjwa yote, nasema na magonjwa yote. Na washa moto unapita hapo ulipo, unapona hapo ulipo, unapona. Kama kuna kitu ndani yako, amini, kinatoka, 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 toka.
Ababababusa.
Tunapokwenda kumaliza kuanza kuombea mtu mmoja mmoja, chukua sadaka yako ambayo unasema kuna kitu nataka nitamke mbele za Bwana. Hebu fanya haraka wakati tunaendelea ili tumalize. Rima katara mama babu rabazegeterebos. Damu ya Yesu inanena mema. Rabababosa. Damu ya Yesu
Ya maisha yako.
damu yenye ushindi Baba. Oh, damu inanena mema.
Baba,
Damu yenye uweza wote Baba. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Bora inanena mema.
Yes.
Damu. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Ora mama mashaka. Ora mama moshiki. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema.
Baba
Tunakuabudu, tunakuabudu. Oh, Baba tunakuabudu.
Hebu sema, sema, sema. Sema unachotaka.
Baba tuko mbele zako. Baba tuko mbele zako. Ora baba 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 ya nderebo setere baba.
Baba tuko mbele zako. Baba tuko mbele zako.
Baba tuko mbele zako.
Wewe.
Ora baba, Baba uko peke yako.
Baba uko peke yako.
Baba uko peke yako.
Pokea. Pokea ya moyo wako. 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 Kwa jina la Yesu.
Ora baba baba. Ora baba baba baba. Ora baba baba baba.
Ora mama mama. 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 Ora mama.
Baba tuko mbele zako. Yesu tuko mbele zako. Baba tuko mbele zako.
Yesu tuko mbele zako.
Baba tuko mbele zako. Mungu Baba tuko mbele zako.
Pokea neema na baraka, pokea kibali na ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu Baba uwe pamoja nawe, ukamshinde shetani, ukayashinde mateso, ukamshinde adui. Nenda na nguvu ya Bwana ikutangulie, na Yesu akuinue katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sasa tusikilize.
Pokea kazi kwa jina la Yesu. Nazitaka CV zako zionekane leo. Amen. Naomba wale ambao mtabatizwa Jumatano ijayo, ukimaliza usiondoke, ukae hapo.
Endelea. Unaumwa nini? Unaumwa nini? Kama